Mwendelezo wa mashindano ya majeshi umeendelea na michezo mbalimbali inapigwa kama unavyotazama. Hapa ni mchezo wa handball unaendelea sasa. Mkuu wa mkoa Kanal Ahmed Abbas naye ni miongoni mwa watu ambao wanahudhuria sana hii michezo kwa sababu na yeye ni mwanamichezo. Kwanza mkuu, tuambie, mara baada ya ufunguzi sasa hivi kinachoendelea ni mwendelezo wake, unajisikiaje mashindano haya kuendelea hapa kwenye mkoa wa Mtwara?
Mimi najisikia fahari na furaha kwa sababu nimepewa heshima ya michezo hii ya BAMATA kufanyika kwenye mkoa wa Mtwara. Ukiacha swala la burudani, lakini inakuza mahusiano baina ya majeshi na wananchi, kwa sababu kuna mwingiliano mkubwa wa wanajeshi katika shughuli mbalimbali, biashara zimeongezeka, lakini pia fursa mbalimbali zinafunguka. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja, na leo nimefika kuona mwendelezo wa michezo, nimefarijika, nimepata heshima ya kukagua timu ya netball na sasa niko kwenye timu hii nyingine.
Labda utuambie mwitikio wa wanamtwara umeonaje katika viwanja hivi vya TTC mara baada ya kuwa na mwitikio mzuri kwenye viwanja vya Nangwanda sijaona kwenye ufunguzi?
Hata leo nimeona mwitikio ni mzuri, wananchi wako wengi, lakini niendelee kusisitiza wajitokeze kwa wingi zaidi ya hali hii inavyoonekana.
Ukitazama wajasiriamali hatuwaoni wakiwa wengi sana, labda huenda kwa sababu ya hali ya mvua. Huenda kuna mjasiriamali anaogopa kwa maana majeshi hawezi kuruhusiwa. Labda kama mkuu wa mkoa kuna nini ambacho unaweza ukawaambia?
Mimi niwasisitize waje kwa sababu wanajeshi ni sehemu ya wananchi. Jeshi ni kazi, lakini wakimaliza kazi hizi wanachangamana na wananchi. Kwa hiyo waje, na wala hakuna aina yoyote ya vitisho. Nimeona wengi waliohudhuria kwa maana ya wajasiriamali na wananchi wako very comfortable katika mchangamano huo.
Sawa, labda unawaambia nini wanaokutazama hivi sasa na wale wanaokusikiliza kupitia platform mbalimbali?
Niwasisitize tu wajitokeze kuangalia michezo hii, lakini kwenye maeneo yao pia waendeleze utamaduni wa kufanya michezo.
Kwa majina naitwa Captain Frank Marema, ni afisa habari wa Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania BAMATA. Tunashukuru Mungu mpaka sasa tulipofikia siku ya leo mambo yanaenda vizuri, na michezo hii ilianza jana, ingawa ilizinduliwa juzi rasmi, lakini jana kuna michezo mbalimbali ilifanyika. Kwa ujumla wake tu ni kwamba kanda kutoka JKT, timu za kutoka JKT zimekuwa zinafanya vizuri kutokana na kuwa na vipaji vingi, pia kuangalia na umri wao. Kwa hiyo ukanda kutoka JKT walifanya vizuri sana kuanzia mpira wa miguu, mpira wa wavu mpaka netball. Pia kwa upande wa timu kanda kutoka magereza na wenyewe walifanya vizuri sana, walipoteza mchezo mmoja, lakini kwa michezo mingine ya mpira wa miguu, volleyball walikuja kupoteza kwenye basketball. Kwa leo ni kwamba mashindano yetu yameendelea kuendelea, ingawa kuna hali kidogo ya mvua, lakini tunashukuru Mungu mpaka saa hizi hali ni nzuri.
Changamoto ya mvua inawaathiri kiasi gani mpaka hivi sasa tunavyozungumza, kwa maana kuna mabadiliko ya ratiba? Huenda tukaona michuano hii ikisogezwa mbele kwa sababu ya changamoto ya mvua.
Ni kweli kuna changamoto ya mvua kwa sababu hata ukiangalia uwanja wetu wa riadha unaandaliwa, lakini mvua ikija kidogo inakuwa shida, lakini hamna linaloharibika. Kwa mujibu wa ratiba, kwa changamoto ya mvua ratiba itakuwa hivi hivi. Kitakachokuwa kinafanyika ni mabadiliko ya muda kutokana na hali jinsi inavyokuwa.
Sasa tuzungumzie kwa mchezo wa riadha, tumeona umefanyika, labda mnatarajia kuahirisha ama mtakuwa mkiufanya muda gani? Maana leo tumeona umefanyika, tumepata washindi kadhaa.
Ni kweli mchezo wa riadha umefanyika na washindi kadhaa wamepatikana, lakini kutokana na hali bado tutaendelea kufanya. Bado kamati ya ufundi inaangalia jinsi gani ya kuhakikisha mchezo huu unafanyika vizuri. Hata uwezekano wa kwenda kwenye uwanja wa Nangwanda nadhani unaangaliwa uwezekano huo ili kuhakikisha wanamtwara wanapata raha nzuri kutoka kwa wanariadha wetu.
Kwa majina naitwa John Maiga John, kanda ya CMZ. Nimekimbia mita 200 nimeshinda.
Labda utuambie unajisikia fahari kiasi gani kushinda, na mara baada ya ushindi huu nini kinafuata?
Kwa kweli nimejisikia furaha sana. Mara baada ya ushindi huu Mungu anajua. Sina ushindi ni mazoezi. Kufanya mazoezi kwa bidii, hata ukiingia kwenye game unaona kama kawaida.
Watu wanaamini watu kutoka visiwani Zanzibar hawawezi kushindana na watu kutoka bara kule, hususan kanda ya kaskazini. Labda utuambie wewe nini hasa kimekusaidia kutoka visiwani Zanzibar unashinda?
Sio Zanzibar bwana, sio hivyo. Zanzibar kwa kweli kwa mita fupi hizi kana zingine hazituwezi kwa sema kweli. Na ushindi tutachukua, na kombe la riadha la wanawake na wanaume tutachukua la jumla.
Naamini hivyo.
Labda unawaambia nini sasa wa kanda zingine na wale ambao wanakusikiliza hivi sasa?
Mimi naambia jitahidi, mazoezi wajitahidi sana. Ila kuna changamoto ya uwanja. Uwanja una matope, uwanja una maji, uwanja unateleza hatari kabisa.
Kwa jina naitwa Alamis Gulam, mkimbiaji wa mita 100 na 200, natoka SMZ.
Labda utuambie kwenye mita 100 na 200 ulizoshinda, umeshinda ipi na ipi?
Nimeshinda mita 100 na 200, lakini zote bado semi. Finali itakuwa kesho. Leo tupo kwenye michuano, ila kesho tutakuwa kwenye finali.
Nini siri ya mafanikio? Kila unaposhiriki unakuwa mshindi namba moja, kila unaposhiriki unakuwa mshindi namba moja.
Mimi nahisi kwanza la mwanzo nidhamu. Nidhamu kwa wachezaji wenzako, nidhamu kwa makocha, nidhamu wa mchezo wenyewe, kujitunza, kujithamini mwenyewe, kwa sababu na michezo tunapata vishawishi vingi, kama labda kwenye mahusiano tunapata changamoto, wachezaji wenzetu tunapata changamoto, lakini vyote tukijitunza, mimi naamini kila kitu kinawezekana.
Kanda ya SMZ nini hasa mmejipanga? Pia hapa tunaona maeneo mengi mnafanya vizuri.
Tumejipanga sana ili kushinda, kwa sababu makocha wetu naamini wametufunza vitu vizuri ili tuje kufanya vizuri, na waheshimiwa wetu wamehakikisha kutupa kila kitu ili tuje kufanya vizuri.
Kwa majina naitwa Salum Amur kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania. Ni mkimbiaji wa mita 100 na 200. Tupo hapa kwa ajili ya kuwakilisha kanda ya Ngome au Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Labda tuambie mshindi wa pili, nini hasa kimekufanya usiwe mshindi wa kwanza?
Ni kweli, uzuri ni kwamba kwenye riadha tunajuana. Mwenzangu amenizidi kwamba ana uwezo ambao siwezi kukataa, lazima nikubali kwamba mwenzangu yuko juu zaidi, kwa maana kwamba hata mimi mwenyewe niko kwenye training naendelea kumsogelea hapo alipo, kwa maana alipo kesho na mimi nitafika pale. Kubwa ni mazoezi na kuzingatia nidhamu ya mchezo huu.
Hii ilikuwa ni nusu fainali, labda umechaguliwa kuingia fainali.
Ndio. Yes, nipo kwenye hatua ya fainali inayofuata, na huko naweza kusema kwamba ni ahadi makubwa ambayo mwalimu wangu amenifundisha tukiwa kwenye mazoezi, na hata mimi mwenyewe pia na confidence hiyo na najiamini kufanya hivyo.
Unawaahidi nini wanamichezo wengine?
Wana michezo, ninachoahidi ni kwamba nitaahidi kufanya vizuri kuanzia leo mpaka huko mbele tunakokwenda kuwakilisha taifa letu.